Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, sasa hivi ni kwamba hilo penzi limeonekana kuvunjika kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza mengi sana, na ikiwemo mahusiano ya Zuchu pamoja na Simba. Tunaona jana Juma Lokole amesema kwamba Diamond sasa hivi inaonekana kweli kabisa Diamond pamoja na Zuchu kweli wana mahusiano. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa kipindi wamekuwa wakichekiana. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa anatamani alikuwa anatamani sana kuona ni jinsi gani ya kuweza kurudiana na Tanasha Donna Oketch, na inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatamani sana kuona penzi lake pamoja na Tanasha Donna Oketch limekuwa likirudia, au sio? Likirudia kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Tanasha Donna Oketch amevumilia kwa mambo mengi sana ya Simba. Lakini pia unaambiwa kwamba kwa kipindi hiki Tanasha anazidi kufurahi na inaonekana kabisa kwamba Tanasha anafurahi kutokana na jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuendelea, au sio? Na tunaona jinsi mambo yanavyozidi kuwa ni kwamba Diamond Platnumz anaona picha ambazo zimekuwa zikiendelea za Tanasha Donna Oketch. Sasa muonekano mpya wa Tanasha bwana, asikwambie mtu. Yaani muonekano mpya wa Tanasha ni noma kweli kweli. Tunaona Tanasha amekuwa katika muonekano mpya, lakini tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea, tunaona anazidi kupendeza sana, anazidi kupendeza kuliko kawaida, na tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri upande wake, na tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kufurahia life, lakini pia tunaona ameweza kupiga picha mpya akiwa katika ndinga, lakini pia tunaona pale katika maeneo fulani hivi shape mwanana kabisa, ni tofauti na yule Tanasha ambaye Diamond alikuwa naye kipindi kile. Yani ukiangalia picha ya Tanasha Donna Oketch na ukiangalia kipindi cha nyuma jinsi alivyokuwa, unaona kabisa kwamba ni tofauti kabisa. Yani muonekano wake wa sasa hivi umeimprove, yani umekuwa ni mzuri zaidi tofauti na awali. Awali alikuwa Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwembamba na alikuwa hana shape kama sasa hivi, lakini inasemekana kwamba alikuwa anafanya sana mazoezi, anafanya sana mazoezi gym wapi, anafanya sana mazoezi na nini, mazoezi ya squat na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweza kuongeza shape. Lakini kwa kipindi hiki tunaona mambo yamebadilika kabisa. Mambo yamebadilika, lakini ukiachilia mbali mambo kubadilika, tunaambiwa kwamba Simba alipagawa zaidi na muonekano baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch. Alimuomba kwa muonekano huo alikuwa anafaa zaidi kwa video vixen. Baada ya kupata hizo taarifa Tanasha aliulizwa, lakini alisema kweli alikataa. Alikataa kwa video vixen kwa sababu tayari ashatoka huko. Sasa hivi ni artist mkubwa sana. Ni artist mkubwa ambaye anafahamika ndani na nje ya mipaka ya Kenya na Afrika na East Africa. Anafahamika kwamba ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Na tunaona yeye mwenyewe sasa hivi ana project kibao sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia mkwanja nao pia unasaidia mtu fulani ngozi kutakata, lakini pia kufanya vitu vingi zaidi. Kwa mfano tunaona hata nguo anazovaa sasa hivi, tunaona muonekano wake uko bomba kabisa, anafanya anachokitaka, lakini hiyo yote tu ni kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anajitahidi ili kuweza kumsaidia mtoto wake Naseeb Junior kuweza Kupata kitu chochote kitu cha kupeleka mdomoni, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba life linakuwa good, lakini pia anazidi kujizolea umaarufu, lakini pia kutoa vibao vikali. Kwa hiyo tunaona Diamond Platnumz tunaambiwa kwamba kwa kipindi hiki anatafuta ni nani wa kumpeleka mjini. Kama unakumbuka alikuwa na Zari miezi miwili iliyopita na hata mwezi mmoja uliopita alikuwa na Zari, na tunaona alikuwa na hangout naye, alikuwa anaenda South Africa, Zari mara aliweza kufika hapa Tanzania, lakini sasa unaambiwa kwamba Zari amekata mguu kwa sababu kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea ni kwamba Zari ameamua kukata mguu kwa sababu ya vitu ambavyo anaambiwa kabisa, na unaambiwa kwamba Zuchu ndiye kamteka sasa hivi Diamond. Lakini sasa unaambiwa kwamba still mashabiki kumekuwa kuna komenti nyingi ambazo ni negative kabisa katika penzi hilo kati ya Simba pamoja na Zuchu, ambapo wengine wanasema kwamba mtandale huyu kapuyanga, kapuyanga kweli kweli, na kwa kweli ameingia cha kike kwa sababu kwa jinsi mtu mwenye umaarufu mkubwa kama Diamond Platnumz kuwa na Zuchu kwa namna moja ama nyingine inatafsiriwa kabisa kwamba hawaendani hata kidogo. Ni tofauti unavyoangalia kwa mfano Tanasha, unavyoangalia kwa mfano kwa Mazari jinsi walivyo ni tofauti kabisa na Zuchu. Kwa hiyo tuliambiwa na hivyo pia na mmoja wa mwanafamilia wa WCB Aristote akasema kabisa kwamba Diamond hawezi kuwa na mahusiano na Zuchu. Diamond ana visu, Diamond ana vinu vyake bwana. Huwezi kufananisha watu wa Simba pamoja na Zuchu. Yaani Zuchu haingii hata kidogo. Kwa hiyo hata watu wa karibu wanamshangaa Simba kwa sababu wanaona kabisa kwamba Simba kwa hili analolifanya sasa hivi linaonekana ni kuwa ni kichekesho zaidi. Kwa hiyo anashauriwa kwamba kama inawezekana ajirudi kwa Tanasha Donna Oketch na pia hawezi kuwa naye kwa sababu Tanasha sasa hivi ameonekana kupendeza na Tanasha sasa hivi anaonekana kunawiri lakini pia Tanasha ameonekana kupendeza. Na pia anavutia na mvuto ambao kiukweli unafaa kuwa na Simba. Yaani mvuto wa Tanasha kwa sababu she is young, she is beautiful, she is talented, au sio? Na yani ana kipaji cha kuimba. Kwa hiyo tunaona ana vitu vingi, yani ana sifa kibao, lakini pia tasura anayo, rangi anayo, shepu anayo, kipaji anacho. Ni vitu ambavyo inasadikika kwamba Diamond anajitahidi sana kuhakikisha anapata mtu ambaye ana viwango kama Tanasha. Lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba hayupo. Ndio maana tunaona kama anafosi kidogo kwa Zuchu, lakini unaambiwa kwamba kwa Tanasha Donna Oketch ni kwamba Simba kafunga breki. Unaambiwa kabisa kwamba Aristote anakuambia kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye mwanamke ambaye kiukweli anavutia sana. Ana muonekano mzuri, anavutia, ni beautiful. Kwa hiyo tofauti na Zuchu. Kwa hiyo Diamond ameweza kupagawa na muonekano huu wa Tanasha Donna Oketch, na kwa jinsi ambavyo sasa hivi anapendeza Tanasha Donna Oketch, unaweza kusema kabisa kwamba sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. So una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.